Kwa hiyo niwashukuru kwa maoni mlioyatoa. Tumependa maoni ya kutoza maeneo ambayo yana kipato kikubwa na kutoa msamaha kwa wale wenye kipato kidogo. Hii ni kanuni kabisa ya kiuchumi ya kupunguza pengo la walionacho na wasio nacho. Na sisi kama wizara kwa kweli, moja ya kitu ambacho hata tukiwa na mawaziri tumedigest na comrade hapa kwamba ni lazima hii kanuni tuisimamie ya kutoza zaidi walio nacho, halafu tutoe huduma kwa wasio nacho ili na wenyewe waweze kuinuka. Kwa hiyo hiyo kanuni wote tunakubaliana na tutaangalia hiyo mianya mipya hiyo ya wale wakubwa wale kuweza kuhakikisha kwamba tuna kwenda kwenye sheria na tunaweza kutoa. Kwa mwishoni nitoe rai na sekta zingine, wadau wengine ambao wana mawazo wanavyoona, tunaweza tukapata ushauri wao kwenye masuala ya sera za kiuchumi na sera za kikodi tunakoelekea kwenye maandalizi ya bajeti ya mwaka mwingine wa fedha, ili tuweze kuwa na sera za kikodi ambazo ni rafiki na sekta binafsi kwa ajili ya ukuaji wa sekta yetu binafsi. Sekta binafsi ni injini ya kukua kwa uchumi, ni ajira kwa vijana wetu, lakini pia na ni chanzo cha revenue kwa serikali. Sekta binafsi ikisinyaa, mapato ya serikali na yenyewe yanasinyaa.